Bwana, hii ndio Zoa TV, tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yote mazuri unayapata hapa ndani yakiwa kwenye package nzuri sana. Hakikisha tu unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, bonyeza alama ya subscribe hapo chini uendelee kuwa mwanafamilia. Hilo ni jambo la msingi sana. Lazima tuhakikishe kuwa unapata story mbalimbali ambazo zinatokea kwa siku leo na kusogezea story ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii na watu wamezidi kuidefine kwa mtazamo wao, lakini mimi pia naiangalia hii story kwa jicho la tatu kuhusiana na story zima ya ndugu yetu Willy Paul. Yeye kama yeye ameonyesha kuwa anawaomba Tanzania msamaha kwa sababu ya kitu ambacho kilitokea. Tunajua kuwa Willy Paul aligombana na Diamond Platnumz katika tamasha moja ambalo lilifanyika pale nchini kwao, kitu ambacho kilileta taharuki katika mitandao ya kijamii. Ukweli ni kwamba sababu kuu ilikuwa ni yeye alihitaji kupanda muda ambao Diamond Platnumz alihitajika kupanda jukwaani. Hatimaye akaja na madancers, akaleta fujo, akaleta noma na watu wakashindwa kuperform. Kwa mfano ndugu yetu Zuchu alipokuwa jukwaani alishindwa kuperform vizuri na kuwa na umakini na kitu ambacho anakifanya, kwa sababu kwa pembeni Willy Paul alikuwa anazingua sana. Lakini Rayvanny pia naye alipopanda wimbo ambao aliupiga au alishirikishwa au alimshirikisha Willy Paul alivyoupiga, ndugu yetu akasema kuwa toa hiyo takataka hapo. Na nadhani kuwa mnakumbuka yale yote ambayo yalifanyika katika tamasha lile ambalo lilifanyika pale Kenya. Lakini baadaye tukaja kuona Diamond Platnumz pia ametulia akavunga wala kuongea chochote. Baadaye akaja akazungumza kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa hivi na hivi na vile na vile. Kwa hiyo watu wakamuelewa kuhusiana na swala zima kuwa kuna namna mambo yanahitajika. Lakini Diamond Platnumz siku hiyo alitamani kupanda jukwaani na kuonyesha kuwa ana upendo mkubwa wa kuonyesha mashabiki wake bila kuwabagua, kwa sababu walilipa ticket kwa ajili yake na hatimaye mambo hayakuwa mazuri. Lakini meneja wake akukubali kabisa kabisa, akukubali, akaona kabisa kuwa hii ni hatari kwa Diamond Platnumz kupanda jukwaani na Wakenya washa panic na vitu kama hivyo. Lakini siku ya leo ndugu yetu ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kama ifuatavyo, na mimi huwa nasoma kwa umakini mkubwa sana. Amesema hivi, Willy Paul huyo amesema, ndugu zangu wa TZ, msidanganywe eti nina chuki na nyinyi wasanii, nina chuki na nyinyi au wasanii wenu. Anasema sisi sote ni ndugu and we need each other, but what I want always in ni dharau. Always ni dharau. Akasema msanii wenu alikuja kuniletea dharau hapa home, nikakataa na bado nitakataa tu. Akasema akabadilisha story na kusema kuwa nawachukia wa TZ. Mimi sina chuki na wa TZ. I love all my brother and my sister. I have a song with the talented Fina I dropped this week. Maana kwamba wimbo wao utaachiliwa kwenye hii wiki hapa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani mambo yalivyo. Kwa hiyo Willy Paul ameshuka, lakini bado tunazidi kujiuliza maswali kuwa lini atashuka kwa Diamond Platnumz. Lakini Diamond huwa ametulia na ni mtu ambaye akikujibu akujibu hivi hivi bwana. Ule ni mwamba kweli kweli, huwa ajibu watu kizembe kwa sababu anajua yeye ni brand kubwa. Akikujibu kama jinsi ambavyo tulimuona Alikiba alivyomjibu DJ, alivyomjibu Master J, unaweza kuona kabisa kuona unampandisha mtu valo sana. Kwa mastaa huwa tunaishi kistaa, hatumjibu mtu kizembe. Unatulia zako kimya, alafu unasikilizia michongo mingine, alafu maisha mengine yanaendelea. Sio kwamba haoni, anaona, lakini ukimjibu sisi tunaruka nayo mzee. Yaani tunaruka nayo, lazima turuke nayo hapa ndani ya Zoa TV. Tuhakikishe kwa mambo yanakuwa mazuri tena sana. Hakikisha tu unabonyeza hiyo alama hapo chini uendelee kuwa mwanafamilia wa Zoa TV. Hilo ni jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wangu. Nimekula kiapo nihakikishe kuwa burudani zote na kusogezea kwenye masikio yako. Nimekula kiapo kuhakikisha kuwa kila kitu kinawezekana hapa ndani ya Zoa TV ili mambo yawe mazuri. Shout out sana kwa ndugu zangu ambao mnatoa comment na mimi pia nazisoma kila siku, nazipitia. Asante sana mwamba wangu mmoja hivi aliniambia bana, aifanye hivi fanye vile. Nimeona comment yako, nimeichukua, nitaifanyia kazi. Na wewe pia unaweza kudondosha comment yako hapo chini, tukazidi kuhakikisha tunaishi kama wana bana. Bwana.